Nini kimewakutanisha Putin, Kim Jong-Un na Xi? Viongozi wakuu watatu wa mataifa yenye nguvu kubwa ya kijeshi na silaha za nyuklia kutoka ukanda wa mashariki wamekutana jijini Beijing nchini China siku ya leo wakati wa maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa uvamizi wa Japani nchini China. Pamoja na maadhimisho hayo kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa kutoka mataifa 25 rafiki wa China, uwepo wa viongozi Xi Jinping wa China, Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong-Un wa Korea Kaskazini kwa pamoja wakati mmoja imezua gumzo kimataifa, ambapo kiongozi wa Marekani Donald Trump amerusha kijembe mtandaoni kwa kusema kuwa wamekutana kupanga njama dhidi ya taifa lake la Marekani. Xi, Putin na Kim na viongozi wengine wa kimataifa wameshuhudia gwaride kubwa la kijeshi lililoandaliwa na Jeshi la Ukombozi wa Wananchi wa China, ambapo silaha mbalimbali za nguvu ya nyuklia, ndege nyuki na roboti za kivita mithili ya mbwa mwitu zilionyeshwa mubashara. Vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeripoti kuwa silaha hizo nzito ambazo China imezionyesha ni za teknolojia ya hali ya juu na zina uwezo wa kufika pande yoyote ya dunia. Kiongozi wa China Xi Jinping akizungumza katika hotuba yake fupi mbele ya viongozi mbalimbali wa kimataifa wamesema kuwa binadamu kwa sasa wanakabiliwa na machaguo mawili ambayo ni vita au amani, huku akisisitiza kuwa ni lazima dunia ijifunze kutoka historia ya madhila ya vita na umuhimu wa kushikamana kwa pamoja. Katika gwaride hilo ambalo wananchi takriban 50,000 wa China walijitokeza kushuhudia katika viwanja vya Tiananmen, Xi Jinping alisisitiza kuwa China ni taifa kubwa ambalo haliwezi kubagazwa na hakuna kitu chochote cha kuzuia. Wachambuzi mbalimbali wa kimataifa wa nchi za magharibi wametafsiri maneno hayo ya kiongozi wa China ni ujumbe kwa mataifa, hususan hasimu mkuu wa China, yani Marekani. Kabla ya maadhimisho hayo siku ya jana, Xi Jinping alifanya mazungumzo na Putin ambaye amekuwa China tangu Jumatatu viongozi hao walipohudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Shanghai Cooperation Organization sambamba na marais wa Iran, India na Pakistan. Putin na Xi Jinping kwa pamoja wamepongeza hatua ya juu waliofikia katika uhusiano baina ya Urusi na China, ambapo badala ya vikwazo vya nchi za magharibi kufuatia vita vya Ukraine, Urusi imeongeza kufanya biashara na China katika kiwango hakijawahi kushuhudiwa kwenye historia. Nchi hizo mbili zimekubaliana kuendelea kuongeza ushirikiano, ambapo China imeanza mpango wa kuondoa visa kwa raia wa Urusi wanaotembelea China. Naye kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alifanya mkutano wa pembeni na Putin, ambapo wawili hao wamejadili juu ya kuelekea hatua ya juu kabisa ushirikiano tangu kuingia kwa makubaliano mapya mwaka jana 2024. Ikumbukwe kwamba Korea Kaskazini inao wanajeshi zaidi 15,000 wanaopigana upande wa Urusi katika vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine tangu mwaka jana. Pamoja na vikao hivyo vya pembeni vilivyofanywa, hakujaripotiwa mkutano wa pamoja baina ya viongozi wote watatu, yani Putin, Xi Jinping na Kim Jong-un, kama vile alivyosema Trump kuwa wamepanga kukutana kufanya njama dhidi ya taifa lake. Trump kupitia mtandao wa kijamii wa Truth alituma ujumbe kuhusu maadhimisho ya ukombozi wa China dhidi ya uvamizi wa Japani kwa kusema hivi: swala kubwa la kujibiwa ni iwapo Rais Xi wa China atataja au la kuhusu msaada mkubwa na damu ambao Marekani iliipa China ili kusaidia kupata uhuru wake dhidi ya adui wake wa kigeni. Wamarekani wengi walikufa katika jitihada za China za kutafuta ushindi na utukufu. Natumaini kwamba watapewa heshima na kukumbukwa ipasavyo kwa ujasiri na kujitolea kwao. Naomba Rais Xi na watu wazuri wa China wawe na sikukuu ya sherehe iliyo njema na ya kudumu. Tafadhali fikisheni salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin Na Kim Jong-Un mnapopanga njama dhidi ya Marekani. Madai haya ya Trump yamepingwa vikali na msemaji wa ikulu ya Urusi kuwa mataifa hayo hayana mpango wa kula njama na kuwa Urusi inatambua nafasi ya Marekani kwa sasa katika siasa za ulimwengu.